Labda tujenge msingi wetu kwa kutokea nyuma kidogo kwenye ishu nzima ya Sabato. Sabato ambayo leo hii inasherekewa na vitu kama hivyo, lakini hii mistari aliyosoma hapa anazungumza, anasema kwamba Mungu akaibariki siku ya saba, ambako inaaminika ndiko Sabato ilikotokea, si ndio? Akaitakasa kwa sababu siku Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba. Sawa eh?
Sawa.
Sasa nataka darasa letu hili ama wanafunzi sisi tulioko hapa, kila tunachokisoma tukiangalia vizuri. Huyu anayezungumzwa katika sura hii ni Mungu, muumba wa mbingu na nchi, muumba wa vitu vyote. Anazungumzwa, anasema alifanya kazi siku sita, alafu siku ya saba akapumzika. Tukielewa katika translation rahisi sana, tunaweza tusiwe tumeitendea haki kusudi la ujumbe wenyewe. Bwana asifiwe. Labda niulize swali, hivi Mungu kama Mungu kweli anahitaji kupumzika? Yaani tukianza kujiuliza wenyewe hivi Mungu anahitaji kupumzika kama alifanya alivyovifanya? Biblia inasema alivifanya kwa neno tu, kwa kuzungumza tu vitu vikawa. Alafu siku ya saba akapumzika. Na kuna neno anatumia hapa, anasema Mungu akastarehe. Ile ilikuwa akasemaje? Yes. Akastarehe siku ya saba, akastarehe. Hello?
Hello.
Haya. Kama Mungu hachoki, maana yake kuna message ambayo Mungu alikuwa anatujiwekea. The Bible ama Biblia kiujumla wake imeandikwa katika mfumo wa kodi, kwa sababu message zilizoko kwenye hiki kitabu ni nyingi kuliko maandishi yaliyo kwenye hiki kitabu. Lakini pia ni message ambazo zinakwenda across generations. Kwa hiyo ili ziweze kuifaa jamii tofauti tofauti, Mungu aliyafanya mambo yake kwa mfumo wa kodi, ama aliyafanya mambo yake kama mafumbo fulani, kama picha fulani, ili kila anayekuja kulingana na generation aliyoko aweze kuangalia na kuelewa na kujua. Sawa sawa eh? Siku hii ya saba Mungu anasema akaitenga, si ndio? Pale anasemaje? Akaitakasa, si ndio?
Ndio.
Kitu kitakatifu ni nini? Ni kitu kilichotengwa, si ndio?
Kilichotengwa, yes.
Tunakubaliana mpaka hapo kanisa?
Amen.
Kitu ambacho kitakatifu ni kitu ambacho kimetengwa. So Mungu anaitenga hii siku kwa makusudi. Lakini hapa Biblia inasema tu akastarehe, akaacha kufanya kazi zake, lakini akaifanya hiyo siku kuwa takatifu. Tuone kwenye kitabu cha Kutoka sasa sura ya 20. Hapa sasa Mungu huku ni sura ya, huku kwenye Mwanzo ni Mungu. Tuje Kutoka sura ya 20 ambako sasa sisi wanadamu kupitia nabii wetu Musa tunapokea maelekezo, na sasa Sabato imekuwa sheria. Hebu naomba tusome pale alafu tutaendelea kuzungumza. Mstari ule wa 9 na wa 10.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Amen. Sabato sasa, siku ya kwanza tunaijifunza kwamba Mungu alifanya vitu vyake akamaliza akapumzika. Kwa hiyo kwenye sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, Sabato ni siku ya starehe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja?
Amen.
Ni siku ya starehe kwa sababu Mungu alistarehe, alimaliza kazi zake akapumzika. Lakini tunapokuja kuiangalia kwenye kitabu cha Kutoka, tunaiona ile siku ya starehe sasa imekuwa tu sio starehe, bali imekuwa ni kustareheshwa kwa mujibu wa sheria. Bwana asifiwe.
Amen.
Huku tunaamrishwa kuishika Sabato. Na kwenye zile amri za Mungu iko pale, si ndio? Kuna kuishika na kuitakasa Sabato. Mnakumbuka? Iko pale. Maambiwa shika kitakatifu siku ya Bwana, na tutakuja kuikuta huko mbele tunapoendelea. Lakini imekuwa sasa ni sheria. Kwa hiyo Mungu yeye alipumzika kwa sababu aliona kila alichokifanya ni nini? Ni chema.
Angalia kitu kimoja. Kama Mungu aliona alichokifanya ni chema akapumzika, siku gani ya muhimu? Ni ile siku aliyofanya kitu chema ama ile siku aliyopumzika? Labda tuje tu kidarasa kwa sisi sasa. Kwa mfano, siku ambayo wewe umefanikiwa kufanya biashara ama jambo fulani hivyo ukatengeneza $1 million. Kati ya ile siku baada ya kumaliza kufanya ile biashara yako ukatengeneza hela nyingi, ukaenda kujipongeza. Mwambie jirani yako kaenda kuupa mwili pole.
Kaenda kuupa.
Kuna watu mwe mnaupa mwili pole ndugu zangu. Msio mnatafuta tu hela alafu hamuupi mwili pole. Mwili na wenyewe unahitaji pole. Kati ya ile siku ambayo umeclose ile business ukapata ile achievement kubwa na ile siku ulioenda kuupa mwili pole, ni ipi siku ambayo ni ya muhimu? Ni ile siku uliofanikiwa, si ndio? Ama ni siku ya kuupa mwili pole? Hey, kama ni siku ya kuupa mwili pole, then nina kazi ya kufanya. Maana humu ndani kumejaa watu wa kupati tu, party after party. Tunafurahia party eti. Ni vizuri kupati sawa, ni vizuri kuupa mwili pole, lakini nadhani kwamba achievement ndio ya muhimu kuliko ile siku ya kula ya party. Ndio?
Ndio.
Anapozaliwa mtoto, siku ya muhimu ni kuzaliwa mtoto, ile birthday, ile siku aliyozaliwa ndio ya muhimu, si ndio? Sherehe yake ni kukumbuka siku aliyozaliwa ambayo ndio ya muhimu. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hiyo always achievement ndio bora kuliko kile siku ya kusherekea achievement. Ukiangalia Mungu alipokuwa anaumba, kila mahali alifika akasema imekuwa njema. Ikaja siku ya sita akafanya hivi akafanya hivi, tazama imekuwa njema. Alafu siku ya saba akapumzika. Kwa siku ya saba kama Mungu alikuwa anaingiza hela, siku ya saba Mungu hakuingiza hela. Halo?
Amen.
Sio kama tunaongea na watu hapa.
Ndio.
Kwa hiyo kama hakuingiza hela, manake ni kama siku fulani ambayo sio ya faida sana kama zile siku sita ambazo zimepita. Naomba unifuatishe vizuri.
Ndio.
Lakini Mungu kwa namna fulani anaamua kuifanya iwe ya muhimu kuliko zote, na anakuja kumwelekeza Musa aitaje kwenye sheria kwamba siku hii ni ya muhimu kuliko zote. Actually, sijui kama mnafahamu, mkisoma vizuri kwenye kitabu cha mambo ya Walawi wakati anataja zile sheria, si ndio?
Yes.
Alivyoitaja hii sheria alielezea vizuri na akasema kwamba mtu ambaye hatapumzika, kwa maana akafanya kazi iwe njema ama mbaya, ili mradi tu kafanya kazi siku ya Sabato, basi inamstahili kufa. Halo?
Amen.
Hayo hayakuchanganye kujua kwamba Mungu alikuwa anatafuta nini, kwamba ni okay sawa, Mungu nataka tupumzike, na sisi sawa tunapenda kupumzika, lakini leo nataka nifanye kakazi kamoja angalau. Kwani nakupa nini shida kwamba eti nisipopumzika unataka nife? Lazima itufikirishe kwamba kuna kitu, kuna message kubwa kuliko kupumzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Leo hii watu wanaadhimisha siku ya Sabato kama siku wanaifurahia na wametengeneza kwa mujibu wa sheria. Hawafanyi kazi, wanakaa hekaluni, wanamwimbia Bwana, wanamzungumzia Bwana, wanamfurahia Bwana, wakifikiri kwamba ndicho Mungu alikuwa anataka. Mungu hakutaka tukae kanisani siku ya saba, wala Mungu hakutaka tushinde nyumbani siku ya saba tusifanye kazi. Mungu alikuwa ana ujumbe ambao aliuweka kwenye picha katika kitabu cha Agano la Kale ili uje ufunuliwe kwetu tutakaofikiwa na miisho ya dunia, tuweze kufahamu makusudi ya yeye kufanya, kwamba siku saba amefanya kazi, lakini iko siku moja amepumzika, na siku hii ni tukufu kuliko zile nyingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama kuna mtu yuko tayari kuendelea kuelewa mahali hapa.
Amen. Amen.
Ukiangalia una uwezo wa kuielewa vizuri Sabato, kwa sababu kama nilivyosema vitu vimeandikwa kwa picha picha, lakini una uwezo wa kuiangalia vizuri na kuielewa ukiangalia walivyokuwa wanaisherehekea ile siku ya Sabato. Siku ya Sabato ilikuwa hufanyi kazi kabisa, si ndio?
Ndio.
Hakuna mtu aliyekuwa anafanya kazi, lakini watu walikuwa wanakula, wanakunywa. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Maana yake ni kwamba watu walikuwa sustained na provision ambayo hawakuifanyia kazi. Hello?
Amen.
Ngoja niiweke kwa Kiswahili. Watu waliishi kwa ufadhili pasipo kufanya kazi.
Ndio.
Paulo anazungumza asiyefanya kazi na asile, si ndio? Lakini siku ya saba watu wafanya kazi lakini wanakula.
Ndio.
Maana yake ni kwamba kuna message ambayo Mungu alikuwa anajaribu kuileta na kuiconvey kwa watu kwamba yes, you can work, you can do this, but my people, there's a way my people wataishi kwa kuwa sustained, not kwa kile ambacho wanafanya, lakini kwa kile ambacho kimefanywa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku ya Sabato mlikuwa mnakula chakula ambacho mmetengeneza kabla.
Amen.
Mlikuwa mnaishi kwenye upaji wa vitu ambavyo mmevifanya kabla. Kwa ile siku mlikuwa hamuishi kulingana na nguvu ya siku hiyo, mlikuwa mnaishi kwa sababu ya kile kilichofanywa. Sio kama kuna mtu anaanza kuiona kodi hapo.
Yes.
Au tuendelee kusoma kidogo. Hebu tafute, twende kitabu cha nani, cha Walawi. Kitabu cha Walawi sura ya 25. Nijaribu kuieleza vizuri hii. Nisomee mstari wa 4 mpaka wa 11.
Lakini katika mwaka wa saba itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Ni sabato ya Bwana, ni sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako, wala usipelee shamba lako la mzabibu. Hicho kimeacho chenyewe katika mavuno yako usikivune, wala zabibu za mizabibu isiyopelewa usizitunde. Utakuwa mwaka wa kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi, na hiyo sabato ya nchi itakuwa chakula kwenu, kwako wewe na kwa mtumwa wako na kwa mjakazi wako na kwa mtumishi aliyeajiriwa na kwa mgeni wako akae pamoja nawe, na kwa hayawani wako na kwa wanyama walio katika nchi yako. Maongeo yote yatakuwa ni chakula chako. Nawe utajihesabia sabato saba za miaka, maana miaka saba mara saba zitakuwa ni siku za sabato saba za miaka kwenu, maana miaka 49. Ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu, siku ya 10 ya mwezi wa saba. Katika siku hiyo ya upatanisho mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote, na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote wanayokaa. Itakuwa ni yubilei kwenu. Nanyi kila mtu atairudi milki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Mwaka huo wa 50 utakuwa ni yubilei kwenu. Msipande mbegu wala msivune kitu chochote kimeacho chenyewe, wala msizitunde zabibu za mizabibu isiyopelewa.
Amen. Tumefuatisha wote, si ndio? Sasa naomba tajitahidi kweli kuzungumza kwa utaratibu sana ili tuweze kuielewa hii concept. Nataka kuzungumza concept ya pumziko, lakini tumeanza kwa kuijadili Sabato. Na Sabato katika uhalisia wake, the true Sabbath. Sababu huku mbele tunamuona Bwana anavyozungumza ni tofauti kidogo na watu walivyoishi Sabato huku mwanzo. Kwa hiyo naomba turudi huku tuanze kuangalia. Nimesema tunaweza kuielewa kwa kuangalia namna ambavyo Sabato ilikuwa inatimizwa. Kwenye hii kitabu ambacho tumesoma tunauona utaratibu wa Sabato ulivyoendelea. Wakaelekezwa kwamba mwaka wa saba utakuwa ni nini? Ni Sabato.
Sabato.
Kwa hiyo kama mwaka wa saba ni Sabato, maana yake kila kitu kinapumzika kwenye mwaka wa saba, si ndio?
Ndio.
Maana yake ni kwamba production and everything mwaka wa saba inasimama. Watu wataishi kwa provisions za kipindi ambacho kimefika, kilichokuwa kimepita. Imagine mwaka mzima mko katika pumziko. Kwa watu walioitimiza Torati, kwao ilikuwa ni message tu ya kawaida ya pumziko, lakini sio kwetu sisi. Kuna kitu Mungu alikuwa anajaribu kukizungumza hapa.
Amen.
Kwa sababu mwaka mzima tunaishi kwa kile hatui sustained. Maisha yetu sisi hayawi sustained kwa kile ambacho we can do, kwa kile ambacho tunaweza kufanya, bali maisha yetu sisi yanakuwa sustained na what has been done.
Amen.
Hello?
Yes.
Tunaweza kuishi sio kwa kile ambacho tunafanya kuishi. Mungu alikuwa anajaribu kuwaonyesha wanadamu kwamba there is a possibility ya kuishi sio kwa kile ambacho unafanya, bali kwa kile ambacho Kimefanyika kwanza. Then anapoizungumza kuingia Sabato ni kuingia kwenye pumziko, sehemu ambapo tunaishi kwa provision ambayo ilikwisha kufanywa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari ule wa 10 anazungumza, anasema, na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuacha mahuru katika nchi yote, kwa watu wote waliokaa itakuwa ni yubilea. Mwaka wa 50. Maana yake ni kwamba katika ile miaka 7 mara 7 tunapata mwaka mwingine mzima, ule mwaka wa 50 sasa, baada ya miaka 49, mwaka wa kupumzika. Lakini huu mwaka haikuwa tena issue tu ya kupumzika, bali kulikuwa na issue ya freedom. Anasemaje? Anasema mkishapiga mbiu ni mwaka wa kuwekwa huru, mwaka wa kuachiliwa mahuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mwaka wa kuachiliwa mahuru. Katika kipindi kile watu walikuwa wanachukuliwa kama unanunua mtumwa unakuwa naye, sawa? Kulikuwa na huo utaratibu, mtu ukimdai, kama watu wengine mnaodaiwa sana hapa, kama unadaiwa sana, mtu anakuja anamchukua mtoto wako anakuwa naye, anakuwa ni mtumwa wake. Lakini ukifika mwaka huu, Mungu akaelekeza kwamba mwaka huu utakapofika, kwa sababu ni Sabato, basi watu wote wataachiliwa huru na kila mtu alichokuwa nacho kitarejeshwa kwake. Naomba usikilize vizuri. Kwa hiyo kuna kuachiliwa huru, lakini pia kuna kurejeshewa.
Amen.
Kuna kurudishiwa vyovyote vilivyokuwa milki yako before. Lakini ukiangalia sio kwa kufanya kazi fulani, bali unarejeshewa kwa sababu ni Sabato. Kama maneno mengine ni kwamba unapokea provision ambayo hujaifanyia kazi. And that is grace.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kilichokuwa kinazungumzwa katika metaphor nzima ya Sabato ilikuwa ni neema.
Amen. Amen.
Hakuna malipo ambayo mtu alikuwa analipa ili kuachiliwa huru. Tunafahamu kwamba ilikuwa lazima umkomboe kwa malipo fulani. Kama ni shamba lako lilichukuliwa, lazima ulikomboe kwa malipo ya thamani ya kile ambacho ulikuwa unadaiwa. Lakini kwa mwaka huu, kwa sababu ni Sabato, watu hawa wanaachiliwa huru, milki hizi zinarejeshwa pasipo malipo. Halo? Ndio unaanza kuielewa concept ya Yesu. Anakuja kuzungumza, anasema kwani hamjui kwamba mimi ndiyo Bwana wa Sabato? Kwa sababu mimi nimekuja ili nilete kile ambacho watu walikuwa wanadaiwa lakini waweze kukipokea bure. Bwana Yesu asifiwe. Ili wale waliofungwa niweze kuwafanya nini?
Amen.
Kuwafungua. Bwana asifiwe. Twende kwenye kitabu cha Luka, kwa sababu huu mwaka wao wakauita ni mwaka wa Bwana.
Amen.
Sema mwaka wa Bwana.
Mwaka wa Bwana.
Sema mwaka wa Bwana.
Mwaka wa Bwana.
Hakuna kitu kizuri kama kufahamu hizi siri ambazo Mungu alizifanya. Listen to me, watu wa Mungu. Maisha yetu yote yana revolve around kile Mungu amefanya. Kuto kuelewa kile Mungu amefanya haimaanishi kwamba Mungu hajafanya. Mungu anakuwa amefanya, lakini sisi we miss, sisi tunakosa kuishi faida za kile ambacho Mungu amefanya. Halo?
Amen.
Ndio ile mfano tuwahi kusema kwamba unaweza ukawa wewe ni tai lakini una chakula kama kuku. Mpaka utakapojua ndio utagundua kwamba una ability za kufanya zaidi ya vile ambavyo umefanya.
Amen.
Mtoto akiwa mdogo anakuwa ni kama mtumwa. Ni kama mtumwa kwa sababu hajielewi, hajijui. Lakini mtoto anapomachua, ana graduate kutoka kwenye level ya kuwa mtumwa, anakuwa mwana, na akiwa mwana anakuwa mrithi. Sasa listen to me. Mwanangu mimi harithi nilichonacho akiwa mdogo.
Yes.
Kwa nini? Lakini ukimpima DNA ni ya kwangu, si ndio?
Ndio.
Ni ya kwangu kabisa. Lakini kwa sababu ya kushindwa kufahamu, kwa sababu hana ufahamu unaomtosheleza, then mali yangu inawekwa chini ya waangalizi, kama jinsi ambavyo watu wote waliweka chini ya uangalizi wa Torati hadi wasubiri ule wakati wa maturity anapofunuliwa Kristo.
Amen.
Ulimwengu ulivyo, unaweza ukahisi kwamba Mungu hayuko fair. Of course hayuko fair. He's just. Lakini watu mara nyingine tunakaa tunasema mbona hawa hivi, mbona sisi hivi? Lakini ngoja niwaelezeni, kwa sisi ambao tumeitwa, provisions zetu hatupati tu kwa sababu tumefuatisha ambavyo watu wanasema. Halo? Na mimi ninawaambieni hata katika kanisa hili, sitamani sana mtu kufuatisha ninachosema, ninatamani mtu kuelewa ninachosema, kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa knowledge.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Only by knowledge. Only by knowledge. When we know him, we become.
Yes.
But we do not become until we know him.
Yes.
Hatuwezi kufanywa. Ndio maana anazungumza anasema kwamba wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika. Hakuwafanya wana, aliwapa uwezo wa kufanyika ili watakapopita kwenye process eventually to become. But becoming it's only by knowledge.
Yes.
Kwa hiyo accessing, tulizungumza last Sunday hapa kwamba ku access spirituality na mambo yaliyo katika roho, ku download issues katika roho, lina sound jambo zuri sana, lina sound jambo la kufurahisha sana, lakini until we know, mpaka tufunuliwe tuweze kujua, ufahamu ukituingia sahihi, ndio tutaweza kuanza kuyafanya hayo ambayo tunayasema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwaka wa saba upo. Mwaka wa Bwana, sorry, mwaka wa Bwana upo. Lakini only wanaojua mwaka wa Bwana ndio waliofaidi kwenye ule mwaka wa Bwana.
Amen.
Ambao hawakuwa Waisraeli, hawakuwa na sheria ya Torati. Na kwa sababu hawakuwa na sheria ya Torati, huu mwaka haukuwepo kwao. Kwa hiyo kama wao ulikuwa ni mkabila jingine na ukawa umechukuliwa utumwani, hata ukifika mwaka wa 400 ungekaa tu utumwani. Halo?
Amen.
Hakuna freedom kwako, kwa sababu kwani unajua nini kuhusu hiyo? Mwaka wa saba, mwaka wa Bwana hauujui. Kwa hiyo mwaka wa Bwana hauwezi kukuzalia chochote. Lakini hawa wakafundishwa kwa habari ya huu mwaka wa Bwana. Sasa angalia kitu kwenye kitabu cha Luka sura ile ya, hebu nisomee kitabu cha Luka sura ile ya 4, some mstari wa 18 mpaka wa 20 pale, mpaka wa 21.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaweka huru wanaoonewa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kisha akakifunga kitabu akamrudishia mtumishi na akaketi. Watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Ndipo akaanza kuwaambia, leo andiko hili limetimia mkiwa mnasikia.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuja ananukuu alichokizungumza Isaya, nafikiri kwenye sura ya 61 kama sikosei. Akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Akavizungumza vyote, lakini akazungumza kitu kimoja hapa ambacho mimi na wewe tunaweza tukakisoma tu, lakini wenzetu walikisoma sio kama sisi. Akasema kuutangaza mwaka wa Bwana. Halo?
Amen.
Luka sura ya 4 mstari wa 18 mpaka wa 21 ndio tumesoma hapo. Akasema kuutangaza mwaka wa Bwana. Namna ambavyo Yesu alikuwa anaizungumza hii mbele ya wale watu, alipomaliza akaketi, watu wakajiuliza maswali kwamba ina maana anautangaza mwaka wa Bwana, kwa sababu wanajua protoko za mwaka wa Bwana na wanajua mtu peke yake atakayewatangazia kwenye kipindi walichokuwa nacho ni Masihi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikaanza kuwasumbua kwamba ni nani huyu ambaye anathubutu kuyasema haya?
Amen.
Ina maana anamaanisha kwamba ukombozi umefika. Watu wakaanza kumsagia meno, alafu akamalizia akawaambia, sasa maneno haya yametimia hivi leo. Kwa hiyo mbele yenu maneno haya yametimia. Kwa hiyo Yesu alikuja kutangaza mwaka wa provision and restoration. Halo, si ndio mwaka wa Bwana unavyosema?
Amen. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ndio mwaka wa Bwana unavyozungumza. Alikuja kuwatangazia mwaka wa marejesho, mwaka wa ufufuo, mwaka wa uhuru. Ndicho alikuja kukitangaza Yesu.
But mara nyingine inakuwa sio sawa sana tunapoifikiria tu katika eneo moja la vitu. Ninajua hata watu wengi tumekuwa tukilizungumza hili na tunaliunganisha moja kwa moja na swala la vitu. Sio sahihi sana kulifanya kana kwamba ndicho Yesu alikuja kukifanya. Lakini mimi ninaona kwamba alikuja kufanya something bigger, kitu kikubwa zaidi ya hicho, ambacho kwa hicho hii restoration ya vitu na mali kama ilivyokuwa kwenye mwaka wa Bwana itakuwa, lakini sio the main thing, kwa sababu katika mwaka wa saba, mwaka wa 50, katika ile jubilei, jambo hili lilifanywa kama picha, kama kivuli ya lile ambalo litakuja kufanyika. Ni kweli liko jambo litakalofanyika katika mwili, lakini lililokuu zaidi ni lile litakalofanyika katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Lile litakalofanyika kwenye mind ya mtu ambalo litaleta badiliko ndani ya mtu.
Amen.
Sasa alikuja kutangaza vipi mwaka wa Bwana? Anasema pale kuwafungua waliofungwa. Hebu kama tuko pamoja naomba unipungie namna hii. Anasema kuwafungua waliofungwa. Mfungwa ni mtu wa namna gani? Mfungwa ni mtu ambaye amewekwa kwenye mipaka, kwenye boundaries. Mfungwa ni mtu ambaye yuko katika limitation. Hello?
Amen.
Mtu ambaye yuko kwenye mipaka, ambaye hawezi kutenda atakalo wala hawezi kufanya analoweza. Naomba ushike hili neno vizuri. Hawezi kufanya analoweza wala analotaka kwa sababu yuko under limitation. Katika tafsiri rahisi ambayo mtu ungeweza kumjia kichwani ni kwamba Yesu alikuja ili kuwaweka huru wafungwa waliofungwa, akaona ni wafungwa waliofungwa, but anazungumza something deeper. Anazungumza watu ambao kumekuwa na limitations in their life. Listen to me. Kabla ya injili, kabla ya kufahamu hichi ambacho Kristo amekileta, sisi wote kwa ufahamu tulikuwa tumefungwa, tukashindwa ku access positions zetu kama wana.
Yes.
Hello?
Amen.
Kwa hiyo mfungwa anayezungumzwa ni yule ambaye bado pana limitations ndani yake. Kuna limitation ya kuaccess ulimwengu wa roho. Hello? Unajua kuna ile kuwa kama watu wa kawaida.
Amen.
Kuna sehemu anazungumza anasema sasa ninyi mtakufa kama watu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ninyi sio watu wa kawaida. Lakini pasipo kujua mtakufa kama watu wa kawaida. Kwa hiyo you are living under limitations ambazo kiuhalisia hauko limited na hizo. Leo hii hapa furaha ya watu wengi imekuwa determined na ufuko umekaa namna gani. Furaha za watu wengi zimekuwa determined na hali ya amani katika eneo waliloko. Lakini Yesu anazungumza anasema, amani ninayowapa sio kama ulimwengu uwapavyo. Manake ninazungumzia creature mwingine ambaye knowledge yake ni ya juu sana kiasi kwamba yeye hawi limited na environment alionayo.
Amen.
Ngoja nikwambie, hata haya maisha ya kawaida ambayo kila mmoja anahangaika nayo, kuna siri ambazo hatujazijua bado. Kwa hiyo tumeishi under certain limitations mpaka siku ambayo tutafunuliwa na kujua. Halo?
Amen.
Iko siku ambayo tutafunuliwa na kujua, and then kutokea pale tutaishi na kutenda sawasawa na vile ambavyo tuna uwezo wa kufanya kama wana. Mwana wa Mungu ni nani? Kwa sababu mwana wa Mungu ni Mungu.
Ndio.
Si ndio tunakubaliana? Maana yake ni kwamba ndani ya DNA yake anazo kumbukumbu za kiungu ndani yake.
Amen.
Kama ninaweza nikatumia hiyo lugha.
Amen.
Kwa lugha nyingine ni kwamba utendaji wake ni utendaji kama wa Mungu. Yusufu alipoingia kwenye nyumba ya Potifa, alichokuwa anakifanya, Yusufu alikuwa anatenda alivyo. Lakini walipomtazama wakasema roho ya miungu inakaa ndani ya huyu mtu. Kina Shadrach, Meshach na Abednego, kwa majina ambao walikuwa wamepewa huko mwanzo, najua wana majina tofauti. Walipokuwa katika ule ufalme, hekima yao ilionekana ya tofauti. Wakasema kwamba hawa watu wana roho ya miungu ndani yao. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu walikuwa wameascend kidogo zaidi ya mwanadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakuita kuweza kuyaelewa haya maneno ili tupande juu kidogo ya uwezo wa kawaida wa kibinadamu, tuanze kuona kama anavyoona, tuanze kusikia kama anavyosikia, tuanze kutenda kama anavyotenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anazungumza, anasema kuwaweka huru waliofungwa. Na anaendelea pale chini, anazungumza kitu kingine. Anazungumza yes, anasema kuwafungua waliofungwa, kutangaza mwaka wa Bwana, kuwafungua waliofungwa, vipofu. Yes. Hey, I say kuna kitu hapa. Kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. Labda nizungumze kitu hapa. Katika Agano la Kale tunaona watu walifungwa katika andiko, si ndio?
Ndio.
Tunakubaliana hilo, si ndio?
Ndio.
Watu walifungwa katika andiko. Na kuna ukweli fulani hivi huko hapa ambao ni wa ajabu sana. Naomba tutatafuta kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili, fungua Wakorinto wa pili sura ya 3 pale. Kuna ukweli fulani huko hapa ambao ni wa ajabu sana. Hapa kwenye kitabu cha Luka anapozungumzia kuhusu uhuru, kuwatangazia watu uhuru wao, watu kurudia milki zao, ndio mwaka wa Bwana ulichokuwa unakimaanisha. Kwenye ile tulikosoma kabla hatujafika kwenye hiyo sura ya kwenye kitabu cha Luka pale nyuma kidogo, alizungumza akasema kwamba hiyo siku ya jubilei ikifika hiyo siku ya jubilei itapigwa mbiu, sawa eh?
Yes.
Itapigwa mbiu kuzunguka kote, na hii mbiu itakapopigwa sasa, hapo kila mtu atarejea milki yake, kwa sababu atakuwa anajua kwamba umefika ule wakati wa maachilio. Yesu anakuja kuzungumza kuhusu freedom, the same freedom kama ambayo ilikuwa inatolewa kule, but haya kidogo anakuja kuizungumza hapa mbele kwamba kuwaweka huru waliofungwa, lakini pia vipofu kuwapa kuona tena. Sasa kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3, nataka tusome mstari ule wa 14 na wa 15.
Ila fikira zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomapo Agano la Kale, utaji huo huo huwakaa. Yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa, yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo, utaji huikalia mioyo yao.
Amen. Safari yetu tunaielekea kwenye pumziko, si ndio?
Ndio.
Concept nzima ya kuingia kwenye pumziko. Sawa eh? Lakini tumetokea huku kwenye kuiangalia Torati, kwenye kuiangalia Sabato na vile inakwenda. Sasa Yesu anazungumza kuhusu kuwafungua waliofungwa, lakini anawataja pia vipofu. Sasa Yesu alipo waponya wale vipofu wawili watatu, inawezekana tukajenga fundisho kwamba hiki ndicho Yesu alikuwa anasema, kwamba alikuja kuwafanya vipofu waweze kuona tena. Lakini nataka ni submit kwako leo hii kwamba alikuwa anazungumzia kitu kikubwa zaidi ya hicho. Alikuja kuwafungua watu macho, watu ambao walikuwa wanaona lakini macho yao yakafunikwa, hawaoni. Ndio maana nikasoma kwenye kitabu hiki cha Wakorinto wa pili, Paulo anaizungumza pale kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 14. Ngoja nisome kwenye tafsiri nyepesi zaidi ambayo niko nayo hapa. Anasema, lakini mioyo yao ilikuwa imefungwa, na hata leo watu wale wanapoisoma Agano la Kale fahamu zao zinakuwa zimefunikwa. Ni kwa kupitia Yesu Kristo tu Agano la Kale linaondolewa. Mstari wa 15. Ndio hata leo wanaposoma sheria ya Musa fahamu zao zinafunikwa.
Kwa hiyo Yesu anakuja kuzungumzia swala jingine la kuenlighten watu, la kuwafungua watu kwanza kutoka kwenye kifungo cha Torati ambacho kwanza kilimfanya kila mtu anayesoma Torati anapigwa upofu, kwa hiyo haoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mbona mmeniangalia kwa huruma sana?
Amen.
Mmeona huyu bwana amefikaje tena kwenye Torati? Naomba usimame pale ulipo. Kwamba nimefikaje kwenye Torati? Kabla hatujaielewa rest ama pumziko ambalo Yesu amekusudia, Elisha naomba huko, ambalo Yesu amekusudia tuliingie, ni lazima tujue hiki ambacho alikuwa amekifanya. Ni lazima tujue mfano aliokuwa ameufanya na makusudi yake. Anazungumzia kuutangaza mwaka wa Bwana ambao kwenye mwaka huu wako watu ambao utaji utaondolewa. Kwa hiyo cha kwanza alikuwa ni kuwatoa watu kwenye era ya Torati na kuwaingiza kwenye era ya grace.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana mnaona tangu mwanzo anazungumzia swala la kuwekwa huru.
Amen.
Analizungumza kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Anazungumza kwamba huo mwaka wa Bwana watu watawekwa huru. Anazungumzia freedom kwenye Agano la Kale, kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Lakini freedom ile aliyokuwa anazungumzia kwao ilikuwa ni picha tu, kwa sababu ilikuwa ni mateka wanaachiliwa. Haikuwa na maana hiyo ya wale mateka peke yake, bali ilikuwa ni picha nyingine kubwa yetu sisi tunaofikiwa na Injili leo hii, kwamba Kristo Yesu amekuja kuleta uhuru wa moja kwa moja kwa kila aaminie.
Amen.
Kwa hiyo Sabato, nimeona kwa bahati mbaya hata watu wanaoiamini na kuishika Sabato wakipingana na fundisho la neema ya Yesu Kristo. Mahali fulani niliona mpaka baadhi ya nyimbo wanazibadilisha. Kuna wimbo fulani hivi kwenye tenzi unaimba, kuna mahali anasema na sasa ninafurahisha katika neema yake. Mnafahamu ule wimbo wa kukombolewa? Tutauimba sasa hivi, nishaukumbuka, tutauimba. Sawa eh? Lakini wamefika point wakabadilisha, wakasema kwamba tunajifurahisha katika sheria yake. Manake bado wana mapenzi na sheria, wakifikiri Sabato it was the big deal, but Sabato was the picture of what we have right now. Listen to me, ninyi ndio wa Sabato halisi.
Amen. Amen.
Bwana amekuita wewe kuwa msabato halisi, mtu anayeingia kwenye rest. Lakini rest hii hatuifahamu tu kwa kuiangalia maandiko, tunafahamu kufunuliwa kilichokuwa katika maandiko.
Amen.
Anasema mwaka wa saba ni mwaka wa uhuru, ni mwaka wa freedom, na hiyo ndio Sabato, kwamba watu wangu wataingia katika freedom. Hiyo ilikuwa ni Sabato. Sabato halisi is grace.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu kinachofanyika kwenye Sabato ni kile ambacho hakuna amekitarajia. Nimezungumza nikasema kwamba tunaishi kwa provision ambayo hatuifanyii kazi. Tunaishi kwa provision ya vilivyofanyiwa kazi kwanza. Ndivyo alivyoanza kwa kuwafundisha kwamba siku ya saba msifanye kazi, lakini angalieni, pamoja na kwamba hamjafanya kazi, siku ya saba mmekula.
Amen.
Lakini utakapofika mwaka wa 50 hamtafanya kazi, lakini katika mwaka mzima mtakula. Mtakula kilichofanyiwa kazi kwanza. Ya kwao ilifanyikwa kwa picha, ya kwetu sisi inafanyika katika uhalisia, kwamba Kristo Yesu ametolewa sadaka mara moja ili wote wanaomwamini waweze kupokea ule msamaha, waweze kupokea ukombozi wao, waweze kupokea kufunguliwa macho, waweze kupokea akili zao kufunguliwa kuwa wana halisi. Yesu atakapofunuliwa watu wageuzwe wafanane na yeye, lakini hawatayapokea haya kwa sababu ya matendo walioyafanya, hawatayapokea kwa sababu ya kazi walizofanya.
Amen. Yes, yes, yes.
Watapokea kwa neema, kwa sababu ni wakati wa pumziko, ni wakati wa Sabato.
Amen. Amen. Yes.
Sisi tunaishi Sabato. Yeye anasema mimi ndiyo Bwana wa Sabato.
Yes.
Kama liko pumziko, mimi ndiyo Bwana wa pumziko.
Yes.
Bwana anataka kuruhusu pumziko ndani yako.
Amen.
Ngoja nikueleze. Amezungumza kuwafungua waliofungwa, lakini pia vipofu Hapa kuona tena. Katika ulimwengu tunaoishi tunahitaji kuona.
Ndio.
Akaimba mwimbaji mmoja akasema, nipe macho nione.
Ndio.
Lakini yule mwimbaji sina hakika kama alikuwa na idea na alichokuwa nakisema, kwa sababu macho yako yakifunguliwa utatazama kama yeye, utaona kama yeye, utakuwa kama yeye, kwa sababu macho yako yamefunguliwa.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Wiki iliyopita nikawa nazungumza kuhusu kujisumbua. Nikasema kwamba mara nyingine mlundikano wa mawazo uliojaa ndani yetu tumejisumbua nao bila majibu. Tumecreate difficulties kwenye maisha yetu pasipo kujua, only because hatukuifahamu hii knowledge ya Mungu. Kwamba sio katika kujisumbua tunapata, no, ni katika kupumzika ndio tunapata. Kwa sababu tunapoingia kwenye pumziko tunaingia kwenye kufaidi provisions vya vile alivyofanya yeye, sio vile ambavyo tunafanya sisi.
Yes. Amen. Amen.
Tunavyofanya sisi tunaanzisha tu kama acknowledgement,
Yes.
lakini tunachokivuna ni kile ambacho yeye amefanya. Sijui utajisikiaje nikikwambia ukweli huu kwamba maisha yako yako predestined.
Amen.
Maisha yako wewe yamekwisha kabisa kutimilika, yanajulikana A mpaka Z.
Yes.
Lakini inawezekana kabisa kwamba njia unayopita sio njia Bwana aliyokupa, kwa sababu bado masikio yako hayajafunguliwa, macho yako hayajafunguliwa. Kwa hiyo hauoni in totality, unaona kwa sehemu, na ndio maana bado unajichukulia kama mwanadamu. Niko hapa kukuambia kwamba wewe sio mwanadamu wa kawaida.
Ndio. Amen.
Wale waliomwamini Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Wakiwa wana wa Mungu, hawa sio wanadamu wa kawaida, kwa sababu ni wana wa Mungu, ni miungu, sio wa kawaida.
Yes. Amen. Thank you, Jesus.
Ndio maana hatulii kilio kimoja pamoja na wanadamu.
Ndio.
Siwezi nikalia kilio kimoja pamoja na wanadamu, kwa sababu ninapofanya hivyo ninaizalilisha nafasi yangu.
Amen. Ndio.
Ulimwengu unasubiri majibu, na majibu yanatoka kwa wana wa Mungu. Kama wana wa Mungu wanalia pamoja na wanadamu, bado tumefeli.
Amen. Amen. Yes.
God is calling us to rise above. Mungu anatuita kuinuka juu, ambako tazama yetu sio tazama ya wanadamu. Wako watu ambao mvua isiponyesha wanaona mvua haijanyesha, lakini kuna watu wanaona kitu kingine katika roho.
Ndio.
Bwana anakuita kuona namna hiyo, ili pale ambapo hapana chakula wewe uweze kuleta chakula, kwa sababu hutazami kama wanavyotazama wao.
Amen. Yes. Yes.
Yesu alipowaambia mitume kwamba wapeni chakula, walimwambia sasa, Bwana, tutawapa chakula gani wakati sisi tuna mikate 7 na samaki tu si watano, sijui samaki wawili sijui, tutawapa hawa watu nini? Kwa sababu wao walikuwa hawaoni, walikuwa wanaangalia kutokea kwenye position ya lack, lakini sio position ya abundance.
Amen.
Mungu anatuita kuanza kuyatazama mambo kutoka kwenye position ya abundance, sio position ya lack. Yeye mwenyewe akasimama tu akanyoosha mikono yake juu akashukuru. Niliwafundisha hapa, nadhani sio ni Jumatano ama ni siku gani, nikazungumza nikasema shukrani tunasema ni lugha ya imani, si ndio?
Yes.
But mtu mwenye uhakika na alichokipokea ndio mwenye uwezo wa kushukuru. Ndio maana niliwaambia siku ile waliokuwepo Jumatano kwamba hebu fanya mazoezi.
Amen.
Fanya mazoezi ya kuwa mtu wa shukrani.
Amen.
Ukija kanisani njoo kwa shukrani.
Amen.
Ukiwa nyumbani ishi kwa shukrani.
Yes.
Wape watu vitu kwa shukrani.
Amen.
Mshukuru Mungu kwenye kila jambo ambalo Mungu anafanya.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu mtu wa namna hii ni mtu anayetazama tofauti na wanao. Yeye haangalii kutoka kwenye position ya kukosa, anaangalia kwenye position ya utoshelevu.
Amen.
Kama hauna, huwezi kuwa mtu wa shukrani, na unayo sababu ya kutokuwa mtu wa shukrani. Lakini sisi ni watu wa shukrani kwa sababu tunavyo. Na tunavyo kwa namna gani?
Amen.
Kwa elimu tulionayo tunajua kwa hakika kwamba ikiwa Mungu ndiye mpaji wa vyote, then sisi ni wapaji wa vyote.
Yes. Amen.
Ninajua maneno ninayozungumza yalivyokuwa magumu. Ni magumu sana, hasa kuambia wewe. Unaona kama ninazungumza picha picha, lakini ninakuambia katika Kristo Yesu, ninazungumza kweli ya Mungu. Mungu anatazamia watu watakaoishi Oh, mnamuita Yesu Emmanuel, si ndio? Maanake Mungu pamoja na sisi, lakini ni Mungu katika hali ya wanadamu. Mungu anakusudia kuona watu ambao ni miungu lakini katika namna ya wanadamu.
Amen.
Watu hawa hawalii kilio kimoja na wanadamu wa kawaida.
Amen.
Waini ilipoisha wakasikitika, wakasema sasa ona imeisha, tunaaibika, tufanye nini? Walipomwendea Maria mama yake Yesu, wakamwambia hii ngoma ishakuwa nzito, sherehe inaharibika kwa sababu waini imekwisha. Akawaambia mchekini bwana mdogo, mwambieni wa mchongo, alafu chochote atakachowaambia fanyeni. Alafu Maria yeye mwenyewe akapita hivi, hakutaka ushahidi. Walipomwendea Yesu akamwambia, bwana, waini imeisha, tufanyeje? Yesu akamwambia, tekeni maji, pelekeni yule mkuu wa meza. Mara nyingine ukiafikiria maneno haya unaweza usione message pale ndani, lakini angalie vizuri. Yesu kwake yeye waini ilikuwa haijaisha. Na kuna kitu naongea hapa, kuna kitu naongea, kuna kitu naongea, kuna kitu naongea. Kwa wale wengine waini ilikuwa imeisha kwa sababu waini inatoka kwenye matunda ya mzabibu na maji. Lakini yuko mwingine ambaye kwake waini ilikuwa haijaisha kwa sababu hatazami kwa formula moja mlionayo. Ziko formula nyingine za utengenezaji ambazo ni zaidi ya ile ambayo mnayo nyie. Kwa hiyo kwake yeye waini haiishi, ni namna tu ya kutengeneza waini.
Amen.
Leo hii mna sukari ya na mua, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo watu wa zamani wangelia wangesema sukari hakuna, lakini kuna watu wana ujuzi wa kuchanganya kemikali mbili tatu zikatengeneza sukari. Huyu mtu ana upeo zaidi na mtu wa kawaida anayemamiwa. Bwana anatuita kwenye higher level of knowledge. Ndugu zangu, neno la Mungu linatutaja kama watawala, lakini hauwezi kutawala pasipokuwa na elimu ya juu, elimu kutoka juu. Hizi ninazosubmit kwako ni elimu kutoka juu. Jumapili iliyopita nilizungumza nikasema, kama kuna kitu cha kufanya pamoja na kuyasherehekea haya ambayo Bwana ameyafanya, lakini ni kumuomba revelation, mafunuo katika kile ambacho amefanya.
Amen.
Ninapokwenda kumalizia, moyo wangu una furaha sana kwa hiki ambacho Mungu amefanya. Na ninajiona jinsi ambavyo Mungu ameamua kuchukua hatua ya kumuinua mwanadamu juu kidogo zaidi ya kawaida, kwa sababu alikwisha kumfanya hivyo. Naomba mfahamu kwamba mwanadamu alivyofanywa, amefanywa tofauti kabisa na malaika, lakini uwezo wake uko limited na ufahamu alionao. Tairudia hii. Uwezo wa mwanadamu uko limited na ufahamu alionao.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna maombi ya kuomba ni kwamba Bwana akupe ufunuo ya kuyaelewa haya, ili ufahamu wako ukue, na ufahamu wako utakapokuwa utaanza kuoperate katika nyanja za juu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tumshukuru Mungu. Yakiri hayo maneno, yakiri hayo maneno kama unaamini. Kama unaamini kiri maneno haya. Kwa bei ya mauti yake. Hey. Kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa kwa damu. Nimekombolewa kwa uthamani wa mauti ya Kristo Yesu. Kama Kama kuna mwana wa Mungu, hebu kiri maneno hayo. Kama unaamini, kiri maneno haya. Kama unaamini, kiri maneno hayo. Ruhusu Roho Mtakatifu aanze kukuhudumia sasa. Ruhusu Roho Mtakatifu aendelee kukuhudumia. Oh. Oh, tumekombolewa. Mimi nimekombolewa, nimekombolewa. Kama umekombolewa, hakuna kilichobaki, hakuna kilichobaki, hakuna kilichobaki. Kila kitu kimekombolewa pamoja na wewe. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, tuendelee kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Wakati music inaendelea, endelea kumshukuru Mungu. Endelea kutabiri juu ya maisha yako. Tabiri juu ya maisha yako, tabiri juu ya maisha yako, tabiri juu ya maisha yako kwamba kwa msalaba, kwa ukombozi wa msalaba, biashara yangu imekombolewa. Kwa mkombozi wa msalaba, kazi yangu imekombolewa, familia yangu imekombolewa, nyumba yangu imekombolewa. Niko huru mimi pamoja na vyote vilivyo kwa jina langu. Arabasekete prahandos. Sikiliza nikwambie, chochote ambacho kimeshikiliwa hakitashikiliwa tena baada ya muda huu, kwa sababu kimekombolewa pamoja na wewe. Rababasekata shanerebakasata palebesho prahanda sata. Ukombozi wako ni hakika, ukombozi wako ni hakika, ukombozi wako ni kweli. Tumekombolewa sisi na mali zetu, sisi na nyumba zetu tumekombolewa. Tumewekwa huru na kila kitu chetu. Ninatangaza uhuru kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Ninatangaza uhuru katika kazi yako. Chochote ambacho kimeibiwa, chochote ambacho kimechukuliwa mateka, ninakirejesha kwa jina la Yesu Kristo. Ninarejesha sasa kwa jina la Yesu. Natamani mtu mmoja kupokea. Ninatamani mtu mmoja apokee katika jina la Yesu Kristo. Ninarejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Vile ambavyo mwaka jana vililiwa, ninavirejesha katika jina la Yesu Kristo. Yale yaliyopotea ninayarejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatangaza mwaka wa Bwana juu ya maisha yako. Ninatangaza mwaka wa Bwana juu ya maisha yako. Nasema ninatangaza mwaka wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hatuishi kwa rehema za ulimwengu, tunaishi kwa rehema za Bwana aliye mpaji wa vitu vyote, aliye mwalimu katika maeneo yote, aliyetaa kwenye miguu yetu. Tunaishi kwa rehema zake, hatuishi kwa rehema za wanadamu. Ndio maana furaha yetu haitokani na yale ambayo wanadamu wanafanya. Changamko la moyo wangu halitokani na yale wanadamu wanafanya, linatokana na kile Yesu alideclare, kinatokana na kile Bwana wangu amesema. Amesema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana alikuwa ananitabiri. Bwana alikuwa ananitabiri kwamba kama Bwana alishinda, maana yake nitaushinda ulimwengu. Nimeushinda ulimwengu. Ninatangaza siku njema mbele yako katika jina la Yesu Kristo.